Hawa hii imechoma.
I can hear them.
Hii.
Oh no, it's Goliath. He's coming.
Si hawa waende.
Hii si accident imefanyika.
You cowards. Fight me.
Who are you?
Nilikuwa na tear gas. Aye.
Ni nini?
Hii imechoma.
I can hear them.
Hii.
Ni kunoma. Wacha tuende huko. Tuende bana. Watu waende bana. CBD ground hapa ni kunoma. Simba ARATI ne chiguni chaye utajua ujui leo. Lazima Matiang'i afike Kisii Town, upende usipende. Lazima president wetu afike. Lazima. Lazima.
Hello guys and welcome back to my YouTube channel. Kama kawaida, this is Kenya 360 News and we are always beyond the headlines. So guys, manze nakwambia kitumbua kimeingia mchanga pale eneo la Kisii County. Nakwambia mambo yamechemka pale Keroka. We, nakuambia mambo imechemka pale Kisii County. Nimekuja kukuonyesha vile hali ilikuwa pale Kisii County. One thing, kuna huyu jamaa ambaye anaitwa Simba ARATI. Simba ARATI inasemekana alikuwa amekataza ama alikuwa amelipa watu wazuilie akina Matiang'i wakiwa na Gachagua wasiingie pale Kisii County. Lakini mambo imechemka kwa sababu vile watu wametokea na kusupport Matiang'i wakiwa na DCP, huyu anaitwa kama Rigathi Gachagua. Hilo jambo limemkasirisha Simba ARATI. Na nakuambia pale Kisii mambo imechemka kwa sababu wakati walisikia Simba ARATI alisikia that Matiang'i anaenda pale, alikomboa mpaka some goons wakuje wa interrupt ile mkutano ya Matiang'i, lakini akasahau watu wa pale Kisii County ni watu wanapenda Matiang'i. One thing, ile gari, kuna gari ambazo zilikuwa zimekomboeshwa kutoka different areas, zilikuwa zimehaiwa kubeba goons. Zile gari zilikuwa zinalipwa, yani goons walikuwa wanalipwa waende waharibu ile mkutano ya Matiang'i pale Kisii, lakini au goons wameona mambo hawajawahi ona. Imagine a Probox, new Probox ikiwa imesetiwa on fire, ikiwa imechomwa. Watu wa Kisii hawataki mchezo. Watu wa Kisii inaonekana wanapenda Matiang'i. Watu wa Kisii wameshow love na wakaonyesha that they really love Matiang'i. Simba ARATI amejaribu awezalo ku make sure that ameinterrupt ile tour yenye ilikuwa ya DCP wakiwa na Matiang'i pale, lakini mambo ilienda sengemnenge. Kwa stadium ya Kisii, Simba ARATI alisema zile geti zisifunguliwe akina Matiang'i, unaona? Na hiyo kitu ilisababisha kukuwe na maandamano pale Kisii. Watu wakaanza kudisrupt, watu wakaanza kusema Matiang'i apewe heshima yake. Watu wakasema Matiang'i ndiye the president wa Kisii. We, sijawahi ona Wakisii wamekasirika namna hiyo, sijawahi. Mpaka Simba ARATI akashindwa, what is really going on? Simba ARATI mpaka yeye ameshangaa. Simba ARATI hakuwa akifikiria vile ameona. Yaani watu wametokea pale kusupport, wametoka kusupport, wametokea kusupport Matiang'i wakiwa na Gachagua. Kisii County watu wametokea maelfu na maelfu kusupport pale.
Unajua vizuri zaidi shairi, Simba ARATI alikuwa amekataa mpaka anapea warning akina Matiang'i, anapea warning akina Gachagua wasikanyange pale pale Kisii. Lakini naye Gachagua kufika pale na kuambia watu wameimba one term, one term, one term. Mambo imechemka pale Kisii County. Kisii County pale mambo imechemka guys. Kila mtu ni one term, one term, one term, one term. Wote wanaimba wimbo ni one term. Hawataki kusikia mahali Simba ARATI anatajwa. Simba ARATI naye upande mwingine anang'ang'ana juu chini ku make sure ame disrupt, ame interrupt hizo mikutano zenye zilikuwa zimepangwa za DCP wakiwa na Matiang'i. Lakini vile alituma mpaka polisi ati waanze kudisrupt ile mikutano, na kuambia kumechomoka vita ijawahi onekana. Kumetokea Third World War pale Kisii. Wakisii wamekasirika. Wakisii wamesema Matiang'i ndio president wao na Matiang'i asiulizwe swali na mtu pale Kisii. Nataka nikuwekee hizo video uone vile Kisii kumekuwa. Kisii kumekuwa mahali kunoma sana. Vita imechacha, vita yenye haijawahi onekana. Vita imechacha pale Kisii, vita noma sana guys. Pale Kisii hapakukuwa ni mchezo, hapakukuwa na mchezo, ilikuwa ni kufa kupona. Mpaka nakwambia Simba ARATI amestuka. Simba ARATI vile alikuwa anafikiria, si vile alikuwa anafikiria. Yaani Wakisii wameamua kuchoma mpaka Probox, a new Probox wamechoma. Unajua huko kwingine tunaona goons wanatumagwa, goons wanatumagwa, wana disrupt mikutano ya Gachagua. Kama umewahi notice, mikutano ya Gachagua nyingi inatumagwa goons, wako na marungu, wanapiga, wanamdisrupt. Lakini the same same goons walitumwa pale upande wa Kisii, na kuambia gari zao hazikurudi, zote zimechomwa, wengine wamepigwa marungu, wengine mpaka wameuawa. Kuna picha ingine bado ina trend pale, jamaa akiwa ameuawa kwa barabara, mpaka unashangaa huyu jamaa kama angekaa kwao asilipoenda interrupt ama asumbue kule kwa ile mkutano angekufa. Sasa kijana amekufa juu ya 500. Kuna kitu kingine bado nitaambia vijana mwenye na watch hii video, usikubali kutumiwa na mwanasiasa. Wanasiasa ni watu wabaya, kwa sababu mwanasiasa anakuja na kupea 500, anakutuma mahali kwa ngori, mahali yeye vita ikitokea anatokea na Range Rover zake, ako na bodyguard wake, ako na masnipers wake. Lakini wewe ukikufa, mamako ajua atakutoa wapi? Wewe ukishikwa, mamako ajua atakutoa wapi banze? Vijana msitumike wakati huu wa politics manze. Tumeona vijana wengi wamekufa sana pale Kisii, wenye walikuwa wametumwa pale kuinterrupt ile mkutano. Pale wa Kisii walikuwa wanataka kukuuliza tu maswali, wewe umetoka wapi? Nani amekutuma? Umekuja kuinterrupt mkutano kama nani? Ukisema bla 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 bla, pigwa pigwa pigwa. Kuna vijana wamepigwa vibaya sana pale. Kuna goons wamepigwa vibaya sana. Kuna gari zimechomwa pale Kisii manze. Nakwambia pale Kisii hakukukua kuzuri. Kisii mambo ilikuwa imechemka. Kisii mambo yalikuwa mabaya kabisa. Nakwambia pale Kisii mambo imechemka guys. Wakisii hawataki mchezo. Wamesema ni one term, ni one term, ni one term. Na wanasema kura zao zote ni za one term. So mimi nakwambia mambo pale Kisii imechemka kwa sababu walisema goons yoyote atakuwa akienda kuinterrupt pale. Unaenda kuinterrupt mikutano ya Wakisii wakiwa wakisema one term, wanakutuma kwa kaburi manze. Hivyo ndivyo kulikuwa pale Kisii, na nataka nikuwekee hizo video ujionee vile mambo yamechemka pale Kisii. Have a look uone vile mambo ilikuwa imechemka pale Kisii. Hello guys and welcome back to my YouTube channel. Kama kawaida, this is Kenya 360 News and I'm your favorite host Safra Gathimiti, and this is Kenya 360 News and we are always beyond the headlines.